Hilo. Haya maisha tunapita tu, leo tupo, kesho hatupo, likumbuke hilo. Sinaga mambo ya
Eyo Diamond, fanya ngoma na mimi nichane, weke chorus liwe bonge la pini, nyota yako kali nisafirishe na mimi, twende ukanibwage nitakapofika mjini. E bwana, naitwa Young Tuso hapa aka Mfalme wa Temeke aka Baba Chucho. E bwana, unaangalia PTV Tanzania au vipi bwana? Ushanielewa naongelea nini? Don't go nowhere, you already know, huh?
Leo tunaye mzee wetu, Mzee Abduli, mzee ambaye sasa hivi ana nyimbo yake mpya. Sasa kuna vitu vingi ambavyo tumeamua tumfuate hapa nyumbani kwake tuweze kuzungumza naye, na hii ni PTV Tanzania. Mzee, shikamoo.
Marahaba za kazi.
Salama mzee wangu, habari ya familia?
Bana, namshukuru Mwenyezi Mungu, familia salama na mimi mwenyewe niko salama, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Sawa sawa, habari ya mihangaiko?
Namshukuru Mwenyezi Mungu, mahangaiko sio mabaya sana. Siku zinaenda, siku ya sendi, kitu namshukuru Mwenyezi Mungu. Maisha yanaendelea.
Sasa mzee wangu umekuwa adimu sana sasa hivi.
Hamna muda mrefu tumepumzika na mambo haya tena, tumepumzika pumzika, sio mbaya. Tumeonana tena, tunamshukuru Mungu. Yeah.
Sasa hivi jua kali.
Linawaka. Jua sasa hivi hatari yani mpaka visima vya maji vyenyewe vinakauka hizi.
Utasikia mzee Abduli analinga sana na mjengo wake huyo.
Mjengo wenyewe mjengo wazi. Kibirita au ni watu wanavyoishi huko, lakini yeye mwenyewe analipa kodi.
Watu wanamuonea gere mzee Abduli.
Maisha ndio yalivyo kawaida, ndio kivyo kawaida. Mali siku haziendi zinaenda kubwa, tupendane, tuzikane. Ndio hivyo maisha. Maisha yetu bila kung'ong'ana yaendi.
Lazima tung'ong'ane.
Mia kwa mia. Sasa tatizo likija uking'ong'wa au kama leo unaonyeshwa vidole kisogoni, ukifanya kuwafikiria wale unakuwa unafeli na wewe. Wewe kama huwaoni vile. Alafu ukirudi wapi tena mikono fresh hai madosha ingia. Unaingia mfukoni nyumbani unaachilia familia. Maisha yanaendelea. Lakini ukisema da wananing'onga mimi sifanye masuala yangu, da babu unafeli.
Lazima ufeli.
Na ukienda kuwaomba wao ndio la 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 itatoka ile kwenye paka kwenye simu ataambiwa. Naomba tu anaishi yote. Lakini kiuza midundo, nahangaika mzima anauza midundo mtu sometimes huku kana familia nzuri nini. Sasa vitu vingine ndio wasemaga, yani bora wewe usikite pamba masikio. Uendelee tu mradi uangalie, fanya bidii ujaze choo na familia yako basi. Maisha yanaendelea.
Sawa sawa.
Yeah.
Wapo watu wengi ambao wanakuzungumzia vibaya mzee Abduli. Mzee Abduli unasakamwa sana mzee wangu. Unachukuliaje watu ambao wanakusema vibaya mzee wangu kwamba mzee Abduli anauza viatu huyu, ukaishiwa huyu mzee Abduli?
Ndio maisha yalivyo. Sasa maisha kama yalivyo, afu sasa mimi wakati ninapofanya kitu changu, kama kitu changu na kuchukua viatu vyangu, niamka bana 20,000 yangu. Unaona, nikipata pia tano hapa ningezifua nini? Uongo, nikiingiza kaza 20 yangu na baki kilichokuwepo na kula na familia yangu, lakini simombi mtu. Mimi naona kitu cha kawaida. Mimi nasemwa sana kusema kweli. Sio kusemwa tunaonyeshwa vidole kichizi barabarani. Lakini yote kutokana na nini? Familia ambayo iliyopita nyuma ilionitenga kutokana na uwezo wao. Mimi naamini kama ingekuwa ile familia yangu haina uwezo au ingekuwa imekosa kujulikana na mimi kosa kujulikana, hamna mtu angenionyesha kidole. Ungeona mtu wa kawaida. Mimi naona ni promotion moja imeingia katika ustaa tu. Kutokana na ustaa uliotokea kwenye ukoo ambao uliokuwepo na mimi mwenyewe sasa nikionyesha tu ndo anaonyesha kidole. Na imani kama ingekuwa sipo katika nani mstari huu ambao uliotokea nyuma yangu, watu wasingeonyesha kidole, wangenichukulia mtu wa kawaida tu. Kwa hiyo sasa mtu anaona, huyu vipi bwana mtoto wake alikuwa hivi hivi, mbona hivi hivi watoto wake wako hivi hivi, mbona hivi hivi, afu bwana inakuwa inatokea hivi. Umeona sasa watu ndio inakuwa katika mwendo kama huo hapo. Mimi na imani kuna watu wanafanya biashara hizo lakini hawaonyeshi vidole. Unakuta mtu mwingine anafanya biashara lakini tajiri kichizi. Lakini kutokana hawamjui kiundani inakuwa tatizo ndio hilo hapo. Sasa mimi kutokana nilitokea katika familia fulani ilikuwa yenye uwezo fulani, ndio maana inakuwa mshangao. Ndio maana utakuta watu wengine sana wanasema usisimulie hiyo nani hiyo familia. Sasa kwa nini sisimulie familia wakati familia ilinihusu? Sasa mimi nitakuwa na kumbukumbu gani mtu akiniuliza nitamjibu vipi nikatae? Na wakati ilikuwa kweli. Inabidi nirudi nizungumze ilivyotokea, yani kama story ambayo tulizokuwa nazo kama wakuu wetu viongozi walikuwepo kama Mwalimu Nyerere, kina Magufuli, kina Mkapa ambao walifariki, kina Samora, wengi yani lazima stories zinakuwa lazima kwa sababu walikuwa katika nini media za uongozi ukubwa. Sasa story lazima itakuwepo. Sasa na mimi kwa kuuza viatu kuzungumziwa na watu pembeni, yani lazima kutokana na familia niliyotokea Ilikuwa tofauti na mimi kwa katika system ile. Kwa hiyo system imetokea vile baada ya mimi mwenyewe kubaguliwa, na mimi naenda na mambo yangu, lakini baada ya kwenda na mambo yangu bado vile vile naonyeshwa vidole. Sasa kwa hiyo nikikosa kukomaa itakuwa sio, ndio maana tia pamba sikioni, mimi nasepa mbele kwa mbele naangalia maisha.
Mzee wangu nikupe pole sana kwa sababu huo ndio mkasa mkuu ambao, yani huo ndio mkasa mkuu mzee wangu.
Kabisa 100 kwa 100. Hiyo sitosahau mpaka naingia kaburini. Unajua ndani ya miaka 40 afu unakuja kuambiwa kitu sio tofauti, inakuwa sio.
Inauma sana.
Inauma sana, mshangao mkubwa.
Mzee wangu mwanaume kichwa.
Ya. Mwanamume kichwa. Mwanamume kichwa.
Sawa mzee.
Sirio. Sirio.
Siri imevuja.
Siri. Ndio ilivyo.
Sawa sawa.
Tunajichanganya changanya unajua. Tunajichanganya. Mimi niliamua kutoa hiyo, lakini mimi kama nilivyozungumza first time sio mwanamuziki. Nilikuwa nawapa support watoto wangu wengi tu, nawapa support kina Gumbo mpaka sasa washaanza kutoka toka Zarau, kina Seko nao washaanza kutoka toka Zarau.
Wanavimba vijana.
Wewe wanaona mimi bullshit baba mwa miguu anaishi wala nini. Si unajua lakini wala alikuwa chawa lazima niwe nao cha kuuma sasa unampasua huyo. Unaachana naye, si unajua?
Kunguni.
Kunguni nini unampasua. Sasa kishiba damu sana kwa jeuri. Anataka tanue kwenye unampasua. Sasa wengi mimi nimeimba nao kina yani wengi tu. Sasa kuna wengine wanapata pata kidogo viseto wanakuwa jeuri, lakini mimi sinaga mambo ya kukunja, naona vitu vya kawaida maisha. Mara nyingi tegemea ukimlea mtoto usitegemee kwamba akikuwa atakufanyia mema yote. Kuna muda anaweza akakutukana akakupiga hata kibao au ukakosa kabisa hata wewe si unamhudumia, lakini ukakosa hata kukosa kukupa huduma yake akiwa mkubwa, akawa anasaidia watu wengine kabisa. Akawa hawe hana mpango naye kabisa na kwenye familia yako.
Wasiojulikana.
Tena sasa atakutulia, yule mzee bwana nuksi kwa nikifika kwake bwana ananitia hizi, kashasahau ujue. Mpaka anakuwa vile kashakuwa tembo. Yaani ndio ilivyo kwenye maisha. Usitegemee ambacho kwa sababu una watoto au una mtoto basi ukategemea atakusaidia. Au unamsaidia mtu ukategemea akakusaidia. Ndio maana unaambiwa fanya wema nenda zako. Usingoje shukrani. Methali naikubali siku zote naikumbukaga.
Msemo wenye kujenga huo.
100 kwa 100. Huo msemo wa ukweli. Yaani aliyotamka hiyo neno ni la ukweli kabisa. Tenda wema nenda zako, usingoje shukrani.
Shukrani mbele za Mungu tu.
100 kwa 100.
Sasa mzee wangu, hii nyimbo ya mwanaume kichwa, hebu tufafanulie kidogo, kwa nini mwanaume kichwa na ulitafakari kitu gani?
Unajua mwanamume kichwa, mwanamume ana majukumu mengi. Mwanamume kama hivyo nadhani umetoka kuoa juzi, ushaingiza jukumu lingine la kichwa. Sasa wakati ushaoa nadhani hapo ushajiandaa kitu gani cha kufanya mpaka umlishe yule mtu wako. Umenielewa? Sasa tatizo linakuwa kwamba mwanamume kichwa, mwanamume ana mambo mengi nyumbani, umeshaoa umepata kama hivi, itabidi unategemea nini? Itabidi hapo upate mtoto, mtoto asome, umwangalia kuwa mama anataka kuvaa, wewe mwenyewe unataka uvae. Kama unalipa nyumba labda kodi, unataka kodi ilipwe. Sasa mwanamume lazima awe kichwa. Ujielewe nafanya nini, natenda nini sasa hivi. Yaani kuna vitu ambavyo havina maana wewe usivifanye. Ndio maana anatakiwa mwanamume una msimamo. Ndio maana akaitwa mwanamume kichwa. Yeah.
Bwana watazamaji, ni kwamba nipo na Mzee Abduli, na Mzee Abduli bwana akaachia ngoma yake. Ngoma inakwenda kwa jina la Mwanaume Kichwa. Lakini ndani ya ngoma hii naona kuna majina yanatajwa mle ndani. Kuna Anko Shamte, kuna Mama Dangote. Inakuwaje humo? Alafu nasikia kuna siri imejificha. Mzee wangu, hebu tufafanulie kidogo hapa.
Kwa sababu mimi nimetokea kwenye sehemu hiyo, kipande cha familia nilikuwepo. Sasa mtu mwingine anaweza akafikiria tofauti. Ila tu kwa sababu ile nyimbo nilivyoimba hapo nimetia hisia hizo na wale watu wamehusika, wamekuwa kama watu ambao nimeweka kwenye mstari wa kupamba nyimbo yangu hujua. Lakini sikutoa neno lote tofauti la uchokozi au la kutukana au kukashifu. Hiyo hapana. Mimi naamini mtu asikize tu vizuri ile nyimbo, haina neno baya kusema kweli. Au nimeimba kama kuimba kwa hisia zangu tu basi. Yeah, nimewapa tu kama kitu, yani wenyewe wanasema kuarusha au kuipamba nyimbo yangu. Lakini sikuzungumza kwa mabaya wala kwa kitu tofauti. Kwa sababu Shamte mtu wangu, rafiki yangu, mume mwenzangu.
Sanura alikuwa mpenzi wangu, alikuwa mtu wangu wa karibu, mzazi mwenzangu. Kwa hiyo kwenye kumbukumbu hata nikitoa, kwa sababu nisema kumbukumbu nikiwataja hao, mimi nadhani labda kama itakuwa kuna bani iliyotamka basi itabidi watu wengine wanisamee. Ila na imani kama utaisikia hiyo nyimbo itakuwa haina tatizo aina yote, kwa sababu sijatoa tusi la aina yote la kumkejeli mtu au kumkebei mtu.
Labda ungetuimbia kidogo, hebu tusikie mzee wangu. Maana watazamaji wanatamani kusikia hiyo nyimbo Mwanaume Kichwa.
Hiyo mwanamume kichwa nisikutolee utamu zaidi, kwa sababu nikikutolea utamu utashindwa. Kama unaweza kuisikia zaidi mwanamume kichwa hicho. Yani unaweza ukascrub tu ukatafuta Seko Band, unaelewa bwana, YouTube, ukaomba mwanamume kichwa, ukaingiza pale, ukatulia kwa utaratibu ukaipata. Yani hapa nitakumalizia utamu sababu nyimbo yenyewe fupi alafu tamu. Unajua picha ikiwa ndefu sana inakuwa mwisho wake unachoka unalala. Lakini picha ikiwa fupi alafu tamu unaweza ukairudia kila time. Sasa sikumalizia utamu sana, ingia sehemu hapo scrub, ingia andika Seko Band, tafuta hapo mwanamume kichwa upate utamu zaidi. Ya.
Mawasiliano na Queen Darleen yakoje?
Haya masiana kwenda lini kama kawaida, lakini kuna muda mwingine na imani zinapiga simu lakini ikawa isipokee. Labda inawezekana akaweka kwenye pilika nyingi, huwezi ukaelewa mtu. Unajua labda ndio unaweza ukapiga simu ukamkuta kiwango kile yeye yupo katika masuala ya labda biashara zake, issue zake, anashindwa kupokelea simu. Lakini muda mwingi mara nyingi sio mtu wa kupokelea simu sana kwa sasa hivi. Na imani itakuwa labda shughuli nyingi katika pilika zake.
Sawa mzee wangu, tumezungumza vitu vingi sana. Labda miongoni mwa watoto wako ambao sasa hivi uko nao, labda ni mtoto gani ambaye sasa hivi yuko Bennett sana na wewe na anakusaidia sana na anakusikiliza yale mahitaji yako?
Bahati sasa hivi sina, kusema kweli, bahati sijaipata. Watoto wangu wa Bennett, yani tangu nilivyopigwa teke wakati ule, kwa sasa hivi bado imekuwa kama kimavi. Yani mawasiliano yamekuwa madogo karibia watoto wangu wote mpaka wale na wayari, yani kimekuwa kama wamenitia gundu hiyo. Kama wamenitia gundu, lakini yote kwa kudra za Mwenyezi Mungu. Nipo kama mimi niko na mmoja ambaye namtegemea, lakini bado yuko shule sasa hivi. Anamalizia form 4 sasa hivi. Kama nitaenda naye sana, Mwenyezi Mungu akinikuzia taenda sambamba. Na mwingine yuko boda Zambia, Tunduma upande wa Zambia, anaitwa Amina. Amina Abdu na Abasi Abdu. Hao ndio mategemezi yangu wa mwisho niliokuwa nao kwa sasa hivi. Lakini wale masuperstar 90% wote sipo nao karibu, kusema kweli, wako mbali na mimi sasa hivi.
Sawa sawa, nimeona ngoma yako hii umeimba na vijana, labda vijana nao kama wapo tuweze kuzungumza nao ili tuweze kumaliza mchezo kabisa.
Jana wapo, kuna mmoja aliingiza kidogo bwana Seko, ndio nilokuambia. Mwingine D, mwanangu wa kweli. Ni wanangu nawabeba. Ndio kama kwambia wanakuwa na chafu akikung'ata kama kashiba na kuletea zao na mtumbua. Naenda nao sawa, lakini baadaye anakuja wanaharibu. Na elfu mimi nishaonaga mazoea mabaya. Mtu anaweza first time unaenda naye vizuri, lakini akikuzoea hata anakuletea dharau. Sasa hivi mimi sipendi mtu akiniletea dharau namtumbua. Alafu mimi nabaki kama mimi, afu baadaye naona mimi nalomba, kumbe hamna roho mbaya. Haya maisha. Mwanangu utapata hapo. Unaweza ukaanza na mmoja hapo, wawili, watatu hapo. Kuna Seko, kuna D pale, kuna Tonya wote. Unaweza ukaongea nao nakupa ruksa.
Sawa sawa. Basi mzee wangu, neno lako la mwisho sasa.
Tuko pamoja. Neno la mwisho tu napenda tu kwamba kama unataka kutabu hapo kufanya vitu kama hivyo, basi katika pointi zako tusitolane maneno ya kashfa jamani. Simu ndio yako. Kama utashindwa kuandika kwa sababu umeongeza lako, basi achana na mambo ya kuna nini chini. Kuna mwingine unatoa maneno ambayo bila kujielewa, mradi kwa sababu simu yako. Alafu tupendane, sisi Tanzania tuna asili ya kupendana. Sigara moja tunavuta watu watano, wanne. Sahani moja chakula tunaweza tukala watu watatu, wanne. Mwalimu Nyerere ndio alivyotufundisha sisi hivyo. Sisi hatuna ubaguzi. Sasa kama mwenzio anafanya jema au kaliongea baya, basi mwelekeze kwa utaratibu, simtolee maneno ya kashfa. Haya maisha tunapita tu, leo tupo, kesho hatupo, likumbuke hilo. Tusiletane maneno ya kashfa, maneno ya kusemengana semengana, kunyanyasana. Kwanza mbaya unaenda kwanza motoni moja kwa moja kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tuwe pamoja, tupendane, si nchi ya kupendana. Tumefundishwa mema, ni watu washirikiano na yani ujamaa na kujitegemea sisi. Ndio maana kwenye system kuna nyundo na jembe, kulima na mfanya kazi. Tuwe pamoja, tupendane Tanzania, tusiletane majungu, ndio hilo tu. Ukipenda zaidi subscribe, angalia PTV TV upate mambo mengi zaidi. Sina mengine zaidi hayo. Haya maisha tunapita tu, leo tupo, kesho hatupo, likumbuke hilo. Haya maisha tunapita tu, leo tupo, kesho hatupo, likumbuke hilo.
Sinaga mambo ya
Eyo Diamond, fanya ngoma na mimi nichane weke chorus liwe bonge la pini, nyota yako kali nisafirishe na mimi, twende ukanibwage nitakapofika mjini. E bwana, naitwa Young Tuso hapa aka Mfalme wa Temeke aka Baba Chucho. E bwana, unaangalia PTV Tanzania au vipi bwana? Ushanielewa naongelea nini? Don't go nowhere, you already know, huh?